Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya 12 ya Muislamu kumfanyia nduguye Muislamu, alla yaghtabahu, asimtete nduguye, asimfanyie utesi, au yahtaqirah, au kumdharau, au yuibahu, au kumtia aibu, au yaskhara minhu, au kumfanyia maskhara, au yambizahu bilaqabin suin, au kumpachika jina au lakabu iliyokuwa baya. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na wingi wa kudhani. Inna ba'dha dhanni ithmu, hakika ya baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala msipelelezane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu isitete baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi yapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye hali ya kuwa ni mfu mayit? Fakarihtumuhu, basi acheni, lichukieni hilo. Suratul Hujurati aya nambari 13 12. Na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, la yaskhar qaumun min qaum, qaumu isidharau qaumu nyingine, asa an yakunu khaira minhum, huenda wale mliokuwa mkiwadharau wao ni bora kuliko nyie. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasidharau wanawake wenzi wao, asa an yakunna khaira minhunna, huenda wale wadharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msiziangamize nafsi zenu, wala msije mkaitana majina ambayo malakabu yasiokuwa mazuri, majina mabaya. Bi'sa lismu lfusuq ba'da al-iman, jina baya hilo ni jina ovu kabisa mtu kuitwa baada ya kuwa ameamini kuwa na imani. Waman lam yatub, yule ambaye hatutubia katika hilo, faulaika humu dhalimun, basi hao ndio madhalimu wakubwa. Suratul Hujurat aya nambari 11. Ndugu zangu wasikilizaji, imekuwa ni kawaida watu kutetana, kudharauliana, kutiana aibu na kufanyana maskhara, kuitana majina ya hovyo pasi na haki. Basi mtu tu hufika mahala akafurahishwa kumpachika nduguye jina hata kama mwenyewe halipendi wala haliridhii, na likawa limetangaa zaidi kuliko hata jina lake aliyogutiwa kutoka kwa wazee wake. Lakini swala la utesi ndiyo baya zaidi, ambalo kwa kweli kulingana na ukubwa wake itabidi adabu hii ya 12 ambayo ni haki 12 tuilete kwenu mara mbili, yani kipande hichi ambacho mnakisikia sasa hivi, insha Allah, Allah akitujalia kesho tupate katika mwendelezo wa eneo hili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kunako utesi. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.